Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa kuna mambo ambayo yameibuka hapa katikati kuhusiana na Mange Kimambi mara baada ya kuandika ujumbe mrefu ambao ulikuwa unaashiria baadhi ya matusi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Mange Kimambi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiendelea kuwasema baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakifanya mambo ambayo yamekuwa kama kwa upande wake hayampendezi hivi. Hasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, mijadala mizito imeendelea kuibuka huku na kule kuhusiana na Mange, namna ambavyo amekuwa akiandika na kuwanadi viongozi kwa kuwatukana matusi makubwa, lakini wengine pia wameendelea kumsema kwa sababu amekuwa akichafua viongozi na hajali huyu ni mkubwa wake au la, lakini bado watu wameendelea kumsema na kufanya kile ambacho haoni kama ni sahihi na kumbeza zaidi. Sasa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter almaarufu kama X, Ntobi yeye ameandika hivi kuhusiana na Mange Kimambi. Amesema Mange ni wa kupuuza, harakati zake zimeweka kwenye utumbo. Inaonekana ako na harakati za kutingisha. Kwa nini amekosa confidence? Kama kweli anapinga harakati za kweli, si za kutingisha au maokoto. Hatukuona anakomaa na operation okoa bandari zetu. Hapa alitingisha siku moja na kufuta posti yake siku hiyo hiyo. Leo anaongelea bandari tena. Bandari ni ipi? Hakuonyesha wala hakuonekana kuunga mkono maandamano ya amani, kushinikiza katiba mpya na uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Kajitenga, hana habari na hii movement. Leo anakurupuka na bandari mpya. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Ntobi, ambaye huyu ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kuna watu pia wakawa wameweza kucomment kwa kile ambacho amekiandika Ntobi. Amesema Mange ni mtu wa kumshauri tu, maana ni mwelewa pia. Hivi juzi tuliwasiliana na diaspora wengine, alitoa point muhimu sana na tutaungana wote kwenye maandamano ya diaspora abroad kuunga mkono azimio la Mtwara pindi yatakapoanza. Hayo ni maneno ya baadhi ya mtu ambaye alikuwa ametoa maoni yake kuhusiana na hiyo. Lakini mwingine akasema, brother, kwenye safari ya ukombozi chochote kinachofanywa kwa maslahi ya huo ukombozi unapaswa kuheshimu. Tuheshimu kila harakati ya mtu hata kama ataandika mitandaoni, ila atakuwepo kwenye shughuli yoyote ya kuleta mabadiliko. Lakini mwingine akasema, tumpuuze wewe, acha wengine wamuamini, mambo mbona yako wazi hivi, wewe uko Bongo au unaishi sayari ya aina gani? Lakini mwingine akasema kwamba wewe ni mwenyekiti wa chama mkoa, achana na vitu isivyokufaa, jiheshimu, waache wafanye vita yao huku heshimu cheo na ofisi uliopewa. Lakini mwingine akasema Mange ni sawa na umeme wa TANESCO tu, maana yeye haeleweki, mara kate mara arudi mara fanye hivi mara fanye kile. Kwa hiyo Mange amekuwa yeye haeleweki hivyo. Lakini mwingine anasema lugha anayotumia ku address matatizo ya nchi ni ya kiajabu sana, kwa hiyo hapaswi kuweza kuorozesha lugha hiyo ambayo imekuwa ina mchanganyiko wa namna hiyo. Lakini mwingine akasema wajina, kwenye safari hii ya harakati ni vizuri kuungana na yeyote, awe adui au rafiki, ili mradi mnakuwa kwenye mstari mmoja kwa wakati huo wa tukio. Kwa sasa mtu yoyote anayetaka katiba mpya kuweni naye urafiki, hata kama atakuwa ni CCM au ACT, kusema jana alifanya nini sijui kawaje. Lakini mwingine akasema Chadema mlitangaza Lowassa kuwa ni fisadi kwa miaka mingi sana, baadaye ikampokea ikampa na fomu ya kugombea urais. Mbowe alimsifia rais, leo akaongoza maandamano dhidi ya utawala wake. Mange hata kuwepo wa kwanza kubadili gia angani. Ni sehemu ya siasa tu ambayo kila mmoja anapaswa kuweza kuiheshimu siasa ya Tanzania namna vile ambavyo imekuwa ikiendelea. Mwingine akasema mnajimilikisha maharakati, hivyo ni vitu ambavyo Mtanzania yoyote anaweza kupiga spana, haijalishi yuko upande gani. Haka katabia ka kujimilikisha harakati kwenye hili taifa zimeanza kuwa makovu. Kila mtu anataka katiba mpya, maji, umeme, afya bora hakuna, wenyewe wanapambania na Watanzania wote. Lakini wawili wa mwisho wakasema viongozi wa Chadema, muungeni kiongozi wenu Mbowe, yule mzee ana hekima sana. Leo siku ya Idi Mbaraka ametutakia Idi njema, tuwaombee ndugu zetu Warufiji, haya masuala ya Mange na nyie kuyaongelea ni kujifedhehesha tu, tufocus na mambo ya msingi ya kitaifa. Mwingine anasema hata nyie ni watu wa ajabu. Swala la katiba mpya sio la Chadema, ni ahueni ya kila Mtanzania. Kutana na attention ya kila kitu kinachoendelea kuonekana kuwa ni nyie ndo mko behind, au watu wote waamini na kufuata mnachokitaka au mnachokiamini, nyie ni watu wa ajabu sana. Silaha aliyekerwa na slogan ya Mbowe sio gaidi na kusema Chadema ina kikundi cha utekaji. Hamkupuuza, mliruhusu awe mbele kwenye maandamano Arusha. Mpuuzaji na uchaguzi ni kutufanya wajinga, ila kwa taarifa yenu wa Tanzania sio wajinga kama mnavyodhani. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho Ntobi alikuwa amekiandika, namna ambavyo Mange amekuwa ni changamoto hapa katikati. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.